Tuko na the African Princess Nandy, the one and only, balozi mpya town, mwaka mpya, mambo mapya. Mambo
Poa mpenzi, mambo mzima?
bani fresh mzima? You good? Happy New Year.
Happy New Year.
Hongera kwa ile dili ambalo umelipata. Ni inamaanisha wanasema nyota njema onekana asubuhi hii mapema tu Januari umepata dili. Ilikuwaje kwaje? Ulikutana vipi na washikaji wa kukupa dili na kwa nini imekuwa Nandy?
Kusema kwa nini imekuwa Nandy, unajua inakuwa ina majibu ya utata. Wanajua wao kwa nini imekuwa Nandy, lakini kwenye kukutana, unajua sisi kama wasanii ni vioo vya jamii tunaonekana, so management ilitafutwa, wakaingia katika makubaliano na hichi ndo kilichotokea ya.
Kwa hiyo hukuhusishwa na chochote mpaka management imefanya kazi wakamwambia bwana dili ili hapa Nandy nenda kafanye.
Kitu chochote ambacho kinakuja kwenye meza lazima nipewe taarifa kwanza, kuna jambo fulani, then tuna discuss management and then wanawarudia wanamaliza.
Sawa. Mtonyo kama shilingi ngapi hivi ili ku make ile deal, hata kama mtu mwingine anayetamani kufanya kazi na Nandy naye aje, au kwenye mkataba ambao mmeweka itakuzuia labda kufanya kazi na watu wengine?
Kwa sasa na niko katika product hizi, haiwi ni kitu kizuri kama unatangaza product au unaziwakilisha product za aina fulani alafu ukatangaza tena product za aina fulani kwa mtu mwingine zinafanana. Hai, sio kitu kinapendeza. Kuhusu mtonyo, siwezi kuongelea kuhusu mtonyo, ndio maana kwenye masuala ya mikataba kipengele hicho kinakuwa very private, lakini namshukuru Mungu kwa Januari hii na kwa mwaka 2020, kwa sababu sio January tu inakuwa ni ngumu. Muda wote, saa yote unaweza hata hali ikawa ngumu kwako hata mwezi wa nane wangapi. Kikubwa tu ni kufanya kazi na kupata mafanikio zaidi na zaidi kwa mtu yeyote yule. So nashukuru Mungu kwa kufungua mwaka hivi. Naamini kuna makampuni tofauti tofauti ambayo naangalia, naona, na nimefanya kazi na makampuni tofauti tofauti mwaka 2019, na nimeingia nao mwaka 2020, baadhi ya makampuni wamerenew mikataba. Nashukuru Mungu, tuta announce very soon. So yeah.
Well said, nimependa hiyo kitu. Sasa unaingia kwenye ushindani na Gigy Money. Gigy Money pia naye ni balozi wa issue fulani za taulo za kike, wewe pia naye ni balozi wa taulo za kike. Umejipangaje kuleta ushindani kati yako na Gigy Money kwenye biashara hii, especially watoto wa kike wote mnafanya vizuri?
Dar es Salaam tupo kama milioni ngapi?
I'm not sure.
You're not sure? Maybe I'm not sure too. Okay, Dar es Salaam tuko mamilioni ya watu. Wanawake ni wengi. Wamama, vijana, saizi ya kati, wale ambao wameshavunja ungo ni wengi sana. Mashule yako tofauti. Hatufanyi ku compete, tunafanya kwa ajili ya kusaidia wenzetu na sisi kujisaidia. Kitu chochote bora ambacho kimethibitishwa kwenda kuwahudumia wananchi ni kitu kizuri. Inategemea na mtu na choice yake kwenye vile anavyotaka. Naamini kabisa anachokifanya Gigy na anachoenda kukifanya mimi ni kwa ajili ya wanawake na sisi kama wanawake kuwasaidia wanawake wenzetu na kujisaidia na sisi. So tutangaze vyema product anaitangaza na naitangaza mimi ni kitu kimoja. Yes, yeah.